Mtazamaji wangu, katika mfululizo wa mada inayohusiana na mienendo na tabia za kimaadili ambazo huyu mfanyakazi wa umma anapaswa awe nazo popote pale alipo, ni kwamba leo ninakuletea mada inayohusiana na ama ninakuletea kipengele kinachohusiana na utoaji wa huduma bila upendeleo, hiki ikiwa ni sehemu ya tatu ya mada hii. Kwa hiyo utoaji wa huduma bila upendeleo, kwamba wewe kama mfanyakazi wa umma popote pale ulipo, uwe serikali kuu, uwe serikali za mitaa, uwe kwenye wizara, uwe kwenye taasisi, uwe kwenye mashirika ya umma, wakala wa serikali, idara huru za serikali, popote pale ambapo unaihudumia jamii, popote pale unahudumia umma, maana yake ni kwamba unapaswa utoe huduma bila upendeleo. Kwa nini huduma bila upendeleo? Maana yake ni kwamba kwa sababu unahudumia watu wa aina tofauti tofauti. Utahudumia watu wenye rika tofauti tofauti, utahudumia watu wenye mitazamo tofauti, utahudumia watu wenye imani tofauti, utahudumia watu wenye tamaduni tofauti. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba katika utoaji wako wa huduma, maana ni kwamba usipendelee kundi la aina yoyote. Kwa mfano, yawezekana wewe ukawa ni muumini wa dhehebu fulani, muumini wa dini fulani. Yawezekana pia ukawa ni mwanachama wa chama fulani cha kisiasa, aidha kipo madarakani ama hakipo madarakani, chama pinzani, lakini ukawa ni mwanachama wake. Kwa hiyo lazima utoe huduma kwa namna ambayo haiangalii upendeleo wa aina yoyote. Utapiga kura na kufanya mambo yote ya kichama, lakini unayafanya hayo kwa kuzingatia kwamba hutumii, kwa mfano, utumishi wako wa umma kuweza kukipendelea chama chako ama kupendelea wanachama wenzako wa chama. Huruhusiwi kwa mfano pia kutoa labda siri za serikali kukipelekea chama chako kwa maslahi ya chama ama kwa maslahi yako. Maana ni kwamba unapaswa uzingatie hiyo miko ya kiuongozi, uzingatie miko ya kiutumishi wa umma, miko ya kitendaji kama mfanyakazi wa umma. Lakini pia unaweza ukawa ni muumini wa dini fulani, lakini kama unavyojua ni kwamba serikali, kwa mfano kwa sheria za Tanzania, ni kwamba serikali haina dini, lakini wanachama wake wana dini. Kwa hiyo wafanyakazi pia wakiwa ni sehemu ya jamii, sehemu ya wananchi, maanake na wao pia wana imani zao. Ambacho hutakiwi kukifanya ni kwamba kutoa mahubiri ndani ya muda wa kazi, kutoa mahubiri wakati ambao unapaswa uwajibike kwa umma, wakati ambapo unapaswa utekeleze majukumu ya serikali. Kwa hiyo masuala ya mahubiri yako ya kidini yapeleke nje kabisa ya muda wa kazi, yafanye kipindi ambacho umekushamaliza kumtumikia mwajiri, umemaliza kutumikia umma, huko fanya utakachoweza kufanya. Hii ni the same pia katika masuala hayo ya kisiasa, kwamba masuala yako ya kisiasa ya chama ni kwamba yafanye ndani ya muda kabisa wa kazi. Ukiwa uko nje ya muda wa kazi, umeshamaliza majukumu yako, fanya utakachokifanya, shiriki katika masuala yako ya chama, lakini katika masharti yale ambayo nimeshasema mwanzoni kwamba hutakiwi kupendelea wanachama wenzako, hutakiwi kutoa siri za serikali kupelekea chama chako na mambo ambayo yanafanana na hayo. Lakini pia katika huo utoaji wako wa huduma, maana ni kwamba unahudumia makundi mbalimbali. Utahudumia wazee, utahudumia vijana, utahudumia akina mama, watoto, lakini pia kuna yale makundi maalum mengine kama vile watu wenye maradhi sugu, utahudumia watu wenye kisukari, watu wenye labda kansa, HIV AIDS na maradhi mengine ya kudumu, walemavu. Kwa hiyo makundi yote haya pia lazima uangalie ni kwamba usiwanyanyapae. Kwa mfano haya makundi maalum ya kimaradhi maradhi au walemavu, ni kwamba epuka sana kunyanyapaa. Kunyanyapaa maanake ni kwamba utakuwa unaichafua serikali. Kwa hiyo maanake ukifanya kazi bila upendeleo wa aina yoyote, maanake ni kwamba utaifanya serikali ipate sifa nzuri, lakini si tu serikali, lakini wewe mwenyewe pia mtendaji utakuwa na sifa nzuri. Maanake ni kwamba wale unahudumia watakupenda, wale unahudumia wataiona serikali ambayo unaifanyia kazi ni serikali ambayo imechagua mtu sahihi wa kuitumikia, imechagua mtu sahihi ambaye anafanya kazi kwa kuzingatia kanuni, sheria, miongozo na taratibu mbalimbali ambazo zinaongoza huo utumishi wa umma. Lakini kinyume chake, maanake ni kwamba utakuwa umeitia doa serikali. Serikali itaonekanika kwamba imeajiri mtu ambaye si sahihi, mtu ambaye hazingatii hiyo miko ya kinani, miko ya kiutumishi, miko ya ufanyaji kazi katika utumishi wa umma. Kwa mtazamaji wangu ni kwamba kwa leo naomba tuishie hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Endelea kutufuatilia katika mada mbalimbali zinazotolewa katika channel hii.